Huyo ni Jaguar mlimfanyia hivyo, eh? Anakuja huko kuwaimbia au ama kuwatumbuiza huko. Mwambia kile kitu mnajua ni one term. Imagine Jaguar alilia kwa stage. Jaguar mwanamuziki alilia kwa stage. Amekuja kuperform, lakini wananchi wanawaambia ni one term and Ruto must go.
One, two.
Hey, kwani Wakenya mmechoka namna gani na hii gava? Mmechoka kama mimi? Nancy.
Hey, hey. Namshukuru Mola kwa kunipa hela na dunia bure. Kama ingekuwa ni binadamu angenikatia hela kitambo. Ona tuliowachagua wanatuchezea kama marioneti, hakuna anayetujali, wamekuwa watumwa wa pesa. Bei ya unga inapanda wakati mahindi inaoza kwa shamba, maziwa inaganda wakati kwa duka bei zinapanda. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri atajirike zaidi. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri. Tuwapigie makofi, makofi.
Hey guys, welcome back to our YouTube channel. So there's one thing that mimi naambiaga watu manze, like kuna watu wenye hey, never joke with them. Kenyans. Hey, hizi viumbe, yani nakwambia fear Kenyans. Usiwahi taka Wakenya wakuchukie. Trust me, you will not love it. Kenyans wakuchukie, you will not, believe me, you will not love it. You will not like it. You will not. Wakenya ni watu wengine. Imagine, so there's this concert inaitwa Mataha concert. So of course kulikuwa na lineup ya wasanii no, na watu wakaona tu Jaguar kwa hapo. Imagine they didn't even wakusema ati asitotolewe kwa hiyo concert ama nini. No, they waited mpaka concert ikaanza, Jaguar akakuja kuperform, then wakaanza kumshoutia one time, one time. By the way, if you don't know, Jaguar is a former Starehe MP mwenye alienda for only one term because of bad performance, na that was good for Starehe kwa sababu yeye ndio msee mwenye alikuwa anatuimbia venye wanasiasa wanatuibia, venye wanasiasa wanafanya ni, then yeye anaingia anakuwa mwanasiasa, then anakuwa useless. So of course Wakenya walimuonesha like you deserved that one term. And of course if you don't know, he is still supporting the current president. Unajua venye current president amekuwa na issues na watu sana, so watu walimwambia one term, and I'm very sure hiyo concert ilikuwa imejaa ma Gen Z. Never joke with these people. This breed of people are dangerous. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget subscribe, don't forget support the channel.
Ishi wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya, ndugu zangu na dada zangu wa Kenya, huyo ni Jaguar mlifanyia hivyo? Hmm? Huyo ni Jaguar mlifanya mpaka akatamani kulia kwa stage. Haya, hiyo ni noma. Anyway, if you don't know what was happening during the weekend, kulikuwa na concert inaitwa Mataha Festival. So while others tulikuwa tuna watch The Polygamist, kulikuwa na event pale Mataha, ilikuwa inaitwa Mataha Festival. So Jaguar was performing there. Na si unajua Jaguar ni politician, akaleta wimbo yake ile najiangalia kwa kioo. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri atajirike zaidi. Na si unajua venye wanatufanya vilao ni politicians, and he was cancelled. Akaambiwa one term, akaambiwa must go, na Kasongo must go. Ilikuwa moto na ilikuwa noma mpaka jamaa karibu alie.
One, two.
Mmesema hamtaki maneno ya kigeugeu. Eh? Halo? Hamtaki maneno yake kabisa, hata akijaribu kuimba hivi mnasema tu Ruto must go. Eh? Halo, huyu jamaa lakini aliimbanga wimbo alafu anafanya tu vile hiyo wimbo inasema. Hii Kenya nakuambia. Amefanya imekuwa ngumu kupatia wasanii kura. Hapa sasa amepatiwa microphone, watu wamekataa, wanasema Ruto must go. Ruto must go one term. Na jamaa hata yuko kwa serikali. Huyu ndo aliimba ile kigeugeu, wananigeukia.
Percent sure Jaguar alienda kulia backstage after hiyo performance. Yani amejitolea, ana perform, ana perform hapo, anaimba, anaimba, amejitolea, body language yake, sura yake, yani ana feel hiyo performance. Alafu nyinyi mnaharibu tu na one time. Ah, si mkuwe na huruma bana. Amheshimu MP, amheshimu, eh? Amheshimu. He's a former musician mwenye mlikuwa mnampenda bana. Used to love his music, alikuwa anaimba about poverty, alikuwa anaimba about poverty eradication, lakini saizi anasupport serikali. One term. Anybody who supporting this government, you have to remind them regardless of whatever they're doing that mambo tu ni one term. But also we have to talk about Malcolm. Malcolm.
Wa Kenya, kenye mlifanyia Jaguar jana kwa Mataha Festival akiperform ni mbaya. Jana Jaguar, former Starehe MP, alikuwa ana perform ile nyimbo yake ya Kigeugeu, kumaanisha kwamba wanasiasa wakishakuwa elected waingie kwa seat wanageuka, ha? Kumaanisha wanasiasa na matajiri wanazidi kuwa matajiri na maskini bado wanaendelea kuwa maskini. Sasa akiperform, my friend, watu walimwimbia one term na Ruto must go mpaka karibu former mheshimiwa aliye bwana. Na yeye pia alipokuwa mheshimiwa, na yeye ndiye aliimba nyimbo ya Kigeugeu. Yeye pia aligeuka. Watu hawakuwa wanamuona kwa ground na development hakuwa nayo, ndio maana alienda one term Starehe, eh? Starehe constituency. So Wakenya, big up, waambieni hawa comedian and musicians stand politicians kwamba vitu zenye wanafanya sio nzuri. Lakini kenye mlifanyia Jaguar jana, wewe karibu mheshimiwa alie akiimba. Unajua hawa ndo wamerudi sasa kwa music tena, kwa sababu politics ilikuwa ngumu, hawakufanyia wananchi anything na wananchi wakawapea one term. Hey.
Hii inaendea wale watu wote walikuwa wameenda Mataha Fest. Eh? Mataha Fest organizers, attendees wote, kila mtu mwenye alikuwa ameenda Mataha Festival. Eh? Kuna kitu tu moja mlifanya. Eh? Na mimi kama Papichulo ilinifurahisha mbaya sana. Eh? Kuna msanii mwingine hapo hivi mkongwe, msanii wa zamani, eh? Mlimshautia one time karibu aanze kulia, eh? Mlimzimia mpaka mic karibu aanze kulia, eh? Mlitu represent vizuri sana, eh? Kama wewe ulikuwa Mataha Festival, eh? Kama ulikuwa Mataha Festival, ukipatana na mimi mahali, itisha mimi soda ama mzinga, itisha mimi kenye unatumianga, Itisha kwa bili yangu, sawa sawa. Nyi watu wa Mataha Festival, manze mlinibamba mbaya sana. We kama ulikuwa hiyo usiku, eh? Na uka inject, uka make sure one time imesikika. Huo msanii wa serikali pia alikasirika, mlimkasirisha, mliweza kuingia kwa nafsi zake, mpaka akastop show, akakasirika mpaka akafanana na mjamaa mwingine sitataja. Mlifanya fiti sana, eh? Mfanyie hivyo watu kila mahali. Hii sindano lazima idungadunge kila mahali, mpaka watusikie. Sawa sawa. Changanyeni kila kitu. Mkijipata kwa klabu.
So I think this should learn as a lesson, manze. Yeah, and of course we have seen so many artists pia wanapata hizi cheos na wakifika huko they forget about the people. Na huku nje nao before waingie huko wao wanatuambia wao venye watafanya. This thing is even making us not believe any celebrities kwa sababu it's so unfortunate, but ni noma sana. So that was Jaguar. Jaguar alikula moto, alikula kiboko. Hadi ilifika point mpaka akatoka kwa stage akajam. Juu sasa wanashinda wakimwimbia venye yeye ni one term, venye is supporting the one term president. Ni noma. Those are Kenyans. Those are Kenyans for you. Fear these people. Mika, like you, if you don't fear Kenyans, I fear you. Trust me. These people can decide to cancel you out live. Live. Imagine walimcancel live while he's performing. After performing so many songs, venye alifika kwa hiyo wanasiasa vigeugeu. Hey, wanasiasa. By the way, that was one of the favorite song hiyo time. Ilikuwa a big song by the way. Hadi akaonea huruma akapewa MP, then he failed.
So unfortunate. Otherwise, tell me your opinion down there on the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share, don't forget to support the channel through 3652967. That is our till number, manze. Kiniweke hapo kitu 10 shilling, 100 shilling, 20 shilling, I would really, really do appreciate. Tell me your opinion down there in the comment section if you're one term or two term. See you in the next.